Serikali ya awamu ya tano imejipanga upya kufufua mfuko wa maendeleo wa serikali za mitaa ambao hapo awali ulionekana kusuasua na kusababisha kusimama kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza wakati wa majadiliano na wadau wa maendeleo kuhusu ufufuaji wa mfuko huo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amesema ni matarajio ya serikali kuwa miradi mingi itatekelezwa.
Vituo vya afya, nyumba za walimu, kwa sababu programu hii ilisuasua hapo katikati. Sasa hivi tume revise hii program na tumewaita development partners, tunajadiliana nao namna ya kuweka pesa ya kutosha kwenye huu mfuko, na kimsingi mfuko huu ndio uliopelekea tukajenga madarasa mengi sana kuanzia miaka 2005 mpaka 2010, na baadaye ulipozorota ndio upelekea hayo maboma kuwa mengi sana. Na kwa kawaida miradi hii yenyewe huwa inatokana na uibuaji wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo inakuwa kwa ownership na kwa sentiments zao, wanaona kwamba hiki tuna shida nacho, kama tunahitaji kujenga daraja basi daraja hili na kwetu tutapita wenyewe, na wao wanaanza nguvu yao kujitolea. Kama wanahitaji nyumba za walimu wanaanza kujenga wao, ikifika kwenye lenta basi serikali inaleta fedha ya kumalizia. Ndio kimsingi mfuko huu ulivyokuwa unafanya kazi.
Mmoja wa wadau walioshiriki kwenye mjadala huo ni mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Beatrice Dominic, ambaye amesema kufufuliwa kwa mfuko huo kunaenda kuwezesha utekelezaji wa miradi inayowagusa moja kwa moja wananchi.
Kwanza, hizi fedha hazina masharti. Kitakachoangaliwa ya kwanza ni ile miradi ambayo jamii imeibuni yenyewe, imeanza kuitekeleza. Na hizi fedha zilikuwa tangu mwanzo, lakini hazikuwa kwenye mpangilio mzuri kama sasa hivi. Sasa hivi inatoa nafasi kwa halmashauri kutumia zile fedha kwanza kukamilisha ile miradi ambayo ilikuwa imepona. Naamini mkipita kwenye halmashauri nyingi mnakuta maboma mengi hayajakamilika, vituo vingi vya afya havifanyi kazi, labda unaambiwa wodi haikukamilika. Kwa hiyo uzuri wa hii ruzuku sasa inaipa uwezo wa halmashauri sasa kwenda kutumia kwa ajili ya kukamilisha ile miradi ambayo ilikuwa haijakamilika.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha uchumi na biashara kwenye ubalozi wa China nchini, Lin Ziyong, ameishauri serikali ya Tanzania kuweka nguvu kubwa kwenye uendelezaji wa serikali za mitaa.
In China, the local government is very important to guarantee the whole country's economic development and industrialization. But in Tanzania, we are still behind this trend because during the past more than 5 years I've been working here, I have covered almost all regions in Tanzania, and I have discovered that almost all regions has its own characteristics, a privilege, either in natural resources, agriculture, tourism, or farming. So it's important for the central government to support the local government.
Amesema mazingira yakiwekwa vizuri ngazi za chini inakuwa rahisi kuwashawishi wawekezaji kwenda kuwekeza hata maeneo ya vijijini.